Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin dhil qalbi arrahim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nasaha yetu ya leo ni kuhusiana na maisha ya mume na mke. Safari hii ni safari ndefu ya mume na mke, na ndio unaona ilikuwa yatosha wawili wale pamoja na baba wa mke waonane, mambo yaishe, nimeridhia. Lakini watu hukusanyika na kadhi akawa pale, akashikwa mkono baada ya kuulizwa mwenzake kule, umekubali? Na akasema amekubali. Na huyu naye akapewa mkono, umekubali? Nimekubali. Kwa hiyo bila shaka hii huwa ni safari ambayo safari hii huwa inahitajika mwisho wake uwe ni mmoja mmoja katika hawa ameondoka, yani amefariki. Hii ndio mwisho wa safari, na mwisho wawe pamoja peponi. Lakini leo safari hii imekuwa na changamoto nyingi sana, nyingi ambazo wengi wetu hukosa subra na ukaona safari hii inaishia katikati. Lakini zipo sababu ambazo zinasababisha haya kuwepo. Sababu kubwa ni kukosa kuwa na ilmu ya ndoa. Ilmu ya ndoa hamna. Leo angalia, mtu ataka awe dereva, atajipanga aende Unique, aende AA, aende wapi, na atatoa na pesa, afundishwe na elekezwe mpaka anakuwa dereva, anapata license yake. Mtu ataingia katika masala ya kompyuta, atakwenda 7 packages zake nini, mpaka anakuwa mtu muhimu. Lakini amefanya nini? Amepitia kusomea. Lakini suala la ndoa unakuta linakurukupiwa, yani mtu anaingiingiza tu bila kupata mafunzo yoyote. Si vijana wetu wa kiume hawapati mafunzo haya. Ah, bwana wewe umefikia kuoa bwana, umewezesha, shika njia basi. Wa kike na hivyo hivyo. Lakini kuna umuhimu ya kwamba kupatikane durus, taalim za vijana wetu wa kiume na wa kike, na hata sisi watu wazima tuwe na fursa, nafasi ya kuelimishwa mambo kama haya, muhimu sana. Nikisema hata sisi watu wazima, si hata ni kwamba hata hatujui, lakini sisi tunatakana tuelimishwe ya kwamba pindi tutakapowaozesha vijana wetu yakatokea ya kutokea, sisi kama sisi sehemu hii na sehemu ile tunatakana tufanye nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yatakapotokea ya kutokea, fab'ath hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allah bainahum. Yatakapotokea kutokea kutoke watu upande huu na upande ule. Sasa ikiwa wao wenyewe hawajui watasuluhisha nini? Kwa hiyo ndio nikasema ya kwamba sisi watu wazima kupatikane mafunzo ya kuzirekebisha zile ndoa zitakapokuwa zimeingia mtingishiko, tujue twazirekebisha vipi. Tusiwe wale ambao mtoto amerudi nyumbani, ah bwana achana naye, asikusumbue wewe, asikubabaishe, hapa hatuja kufukuza bwana, chumba chako hiki, tulia hapo, muangalie, hana adabu kijana. Hapo umetengeneza we, labda makosa ni ya yule yule binti yako, badala yarekebishwe, wewe unamfurisha kichwa, keti hapa, asikubabaishi, ngojea aje hapa. Upande wa kwa mama nao, asikusumbue, huyo mjukuu wangu nitamlea hapa, tutakutolea pasipoti uende zako bwana Saudia, wenzako wako huko, angalia wakija wana ploti zao wajenga maendeleo, utakaa na huyo mpuzi ambaye atakutesa tu na hivi na hivi. Yani maslaha tumeweka mbele.
Badala ya kukaa chini na kulirekebisha lile kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi twazusha mengine. Unamchukua mke wa mtu unamsafirisha bila idhini ya mume wake kwa sababu eti ameteta na ameachwa. Hajaachwa. Ndio nikasema ya kwamba lazima vijana waelimishwe swala hili kabla hawajaingia katika ndoa yenyewe, sababu ndoa inahitaji mambo muhimu, inahitaji subra, inahitaji uvumilivu, inahitaji watu kuamiliana vizuri, kusameheana. Mengine watu kusameheana, si ati kila jambo basi iwe ni issue. Ndoa ni safari ya milima, mabonde, watu wanapanda, wanashuka. Leo mume ni mzima, kesho ni mgonjwa. Mke ni mzima, kesho ni mgonjwa. Mume leo anacho, kesho hana. Kwa hiyo hapo jahazi la subra linachukua mahali pake. Tuangalie masahaba na wake zao namna walivyokuwa. Baadhi yao walikuwa hali ngumu, hali duni, lakini pamoja na hayo imani ilikuwa imekaa katika vifua vyao, subra ilikuwa imekaa katika vifua vyao, walivumiliana na walikuwa katika maisha mazuri mpaka wakahitimishiana vizuri. Tusiende mbali, mababu zetu tu hawa wajuzi walio ambao tunasema ya kwamba babu babu, tuangalie pia namna walivyoishi. Si ati walikuwa hawateti, walikuwa wakiteta, lakini wanajua ni njia gani wanapitia. Wameteta, ukifika pale hata wenyewe wanacheka, wanakukaribisha wewe, chai unaikiwa kama mbea hawajateta. Lakini leo hii kwa kukosa kufunzwa vijana wetu, wakikosana nyumbani basi paka kazini kijana huyu utajua huko kuna balaa leo. Amekasirika, amefuria kila mmoja. Hata mtoto aweza pigwa ngoto bila makosa kwa sababu yeye amekorogwa huko. Kwa sababu gani? Mafunzo hamna. Bibi naye amekosea kidogo, ila paingie mgeni ndani ya nyumba, lazima atajua tu hapa kuna jambo limeharibika hapa, watu wazungumzi, midomo watu wamefuriana, salamu hamna. Namna gani mambo haya? Ni kwa sababu ya kukosa mafunzo. Ilmu ni jambo muhimu sana. Zile njia ambazo tutakana kuzipitia lazima tuzipitie njia zile. Kumalizia nasaha zetu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa nimetaja hivi vitu viwili. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba miongoni mwa alama zake ni hili suala zima la ndoa, mume na mke wamependana, wakafuata njia sahihi, wakaozeshwa, lakini ndani yake kupatikane mapenzi ya kikweli kweli, mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Mapenzi bila huruma hayajafanya kazi, na huruma bila mapenzi hayajafanya kazi. Mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo tukitaja mapenzi ni mapenzi ya dhati ya kiimani. Mwenzangu anacho, alhamdulillah. Leo amekosa, alhamdulillah, twavumiliana. Ni mgonjwa yuko kitandani, huruma ya kumuuguza, sio kumkimbia, sio kumkejeli, wewe bwana vipi? Lazima tuwe na mapenzi ya dhati na huruma ya dhati kwamba huyu ni mwenzangu na tuko katika safari hii, mwisho wake ni kuhitimishiana, mwisho wake ni katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoa zetu ziwe ni ndoa zenye kudumu, na vijana wetu tutakapowashikamanisha wawe na mshikamano mzuri na vizazi vya kheri mpaka mwisho wa pumzi zao, mmoja wao kuondoka na kumwacha mwenzake. Shukran wa jazakumullah khair.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.